Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu wote maimamu wa msikiti huu pamoja na mashekhe mbalimbali mliotoka sehemu mbalimbali, pamoja na viongozi wa maeneo haya, lakini pia wale wenye viti, lakini pia wale watendaji, lakini pia wale wote ambao wameshiriki katika ujenzi wa msikiti huu waliokuwa hapa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, awali ya yote tumshukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye ametuneemesha neema nyingi sana. Wallahi sisi hatujui ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini laiti tukakaa wote sisi tukataka kuandika sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah anasema katika Suratul Kahf pale mwisho mwisho, hata kama utachukua bahari ukafanya wino ukaandika sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, basi bahari itakwisha, na hata kama itakuja mithlihi madada pia itafanya nini? Itakwisha. Lakini sifa za Allah subhanahu wa ta'ala haziishi. Ndugu zangu, Allah ana sifa nyingi sana, na katika sifa zake, katika huruma yake, katika ikramu yake, ndo imekuwa yote sababu ya sisi kuwepo hapa sasa hivi, kupata nyumba yake hii mpya. Tutafanya ibada yetu kwa raha sasa hivi, tuna zulia mpya, tuna feni mpya, lakini mashallah sehemu za udhu pale vile vile mazuri, lakini sehemu ya kina mama vile vile iko vizuri, vyoo navyo mashallah viko vikubwa vikubwa vizuri. Yote hii ni neema Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ashukuriwe. Lakini shukrani za Allah subhanahu wa ta'ala ziko namna mbili. Kuna shukrani ya kauli na kuna shukrani ya matendo. Sisi tutamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kauli na vile vile kwa nini? Kwa matendo. Kwa matendo vipi? Tutakuja kusali hapa swala tano, au sio? Ala vile vile tutakaa itikafu hapa, tutafanya dhikri hapa, lakini tukiwa na shughuli zetu mbalimbali za Kiislamu tutazifanyia katika msikiti huu. Hii ndio itakuwa shukrani ya Allah subhanahu wa ta'ala kimatendo. Unapompa mtu kitu alafu akakitumia mbele yako unafurahi, inaonekana umekipenda kile kitu, hata kama anataka kuleta kingine nakupa wewe. Lakini akakupa mtu kitu wewe ukitumia umekifungia, sasa yule bana simpi tena kingine. Kwa hiyo sisi tufanye shukrani kwa matendo, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa matendo. Lakini ndugu zangu, naomba nitumie fursa hii kuwafahamisha kwamba hizi neema zote sababu yake ni nani yuko nyuma yetu hapo. Ndugu zangu, hizi neema zote sababu yake ni Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar Zuberi Ali Mbwana. Mashallah, yeye ndio anatuhimiza sisi vijana wake kufanya kheri hizi. Alhamdulillah, subhanahu wa ta'ala kajalia kipindi chake cha miaka 10 ndo sisi sote watu wa baraza pamoja na viongozi mbalimbali Waislamu nchini tunataka tumfanyie hafla ya kumpongeza na vile vile kumshukuru, lakini vile vile kumwombea dua. Amemaliza miaka 10 katika madaraka ambayo sisi tumemwomba awe nayo ya kuwa mufti na shekhe mkuu wa Tanzania. Huyu shekhe Dr. Sheikh Abubakar Zuberi Ali Mbwana, kabla hajawa mufti, mimi namfahamu. Mimi na miaka 30 katika baraza, namfahamu mimi vilivyo. Alikuwa mtu mmoja anatawadhu, anadarsisha, na darsa yake ilikuwa hata siku moja ikauki. Alikuwa hana kabisa kujiingiza katika mambo makubwa makubwa. Ile nafasi yake mufti wa zama ile alikuwa amemwekea, basi kakaa nayo, hata siku moja hajaonyesha tamaa yoyote. Baada ya kupata nafasi ya kukaimu mufti alipokufa Sheikh Isa Shaban Simba, basi sisi baadhi ya wajumbe wa baraza, lakini pia baraza la ulama pamoja na katibu mkuu alikuwa pale almarhum Suleiman Lolila, wakamchagua yeye akaimu ile nafasi. Nakumbuka nani Almasi pamoja na Njama na mzee Mkonde, mimi nakumbuka nilikuwa naye katika gari tunakwenda Morogoro, akanambia hii kazi ya dawa na tablighi ni uti wa mgongo wa dini. Mimi insha Allah nitatengeneza ofisi ya tablighi ndani ya ofisi yangu. Na kweli alipoingia tu katika umufti sasa, moja kwa moja akatengeneza kurugenzi ya dawa na tablighi ndani ya ofisi ya mufti. Yaani mimi hapa na ripoti moja kwa moja kwake na baraza la ulama.
Lakini pia ameturahisishia sisi kazi ya tablighi. Zamani ilikuwa tunazunguka huko mpaka tuweze kufanya kazi yetu, sasa hivi moja kwa moja tunafanya kazi. Ametuunganisha na mashehe wa mikoa, ametuunganisha mashehe wa wilaya, ametuunganisha makatibu wa maeneo yote wa baraza. Alhamdulillah, kazi ya tablighi imekuwa na nafasi nzuri ya kuweza kufanya kazi bila wasiwasi wote, kifua mbele. Hii yote ni Dr. Sheikh Abubakar Zubeir Ali Mbwana. Lakini pia sifa yake ya uongozi, mashallah, amekuwa kiongozi mzuri sana, amekuwa kiongozi mzuri sana mwenye kuunganisha watu. Nakumbuka siku moja kulikuwa na mashindano ya Qur'ani pale, yale tunaita mashindano ya Kishki ya Al-Hikma Foundation. Rais wake ni Sheikh Abdul Qadir Al-Ahdel. Yale mashindano yale yanafanyika mwezi wa Ramadhani, siku ya Jumapili, ama ya kwanza ama ya pili, ya tatu, sijui ilikuwa wiki gani. Lakini nilipofika pale saa 2 asubuhi nikakuta mufti hayupo. Nikauliza vipi, akasema tulipeleka sisi taarifa, sijui kama amepata. Nikawasha gari mimi nikaenda mpaka nyumbani kwake Mikocheni. Hana habari, taarifa haikumfikia. Lakini kwa sababu mimi nimekaa BAKWATA miaka 30, akina mama wale ambao ni wake wa masheke zetu wananifahamu, wakaenda kumgongea, Arif amekuja. Katoka mufti, kuna jambo gani? Kaambia kuna mashindano. Kuna mimi nilikuwa sijajua. Hapo hapo akusema na mimi mufti, mimi shekhe, mimi sina taarifa, mimi lazima ni akufanya hivyo. Kateremka pale pale, tumeingia kwenye gari tukaingia uwanjani. Alafu akasema nataka mimi tufanye nini? Tufanye kazi pamoja. Hii ndio BAKWATA mpya. Mashallah, Allah Subhanahu wa ta'ala amjaze kheri, uongozi wake mzuri sana le ambao anakuwa na tawadhu ndani yake. Lakini vile vile Allah Subhanahu wa ta'ala kamjalia sifa ya ubunifu. Anabuni vitu vipya ambavyo vilikuwa havipo katika baraza. Kafungua Darul Maarif, watoto wanasoma katika elimu. Katika elimu kafanya juhudi kubwa sana. Sasa hivi tuna standard nzuri sana ya elimu katika Uislamu. Katika mashule sasa hivi tayari syllabus imepita ya Kiislamu. Watoto sasa hivi wakisoma, basi yale masomo ya dini yale wanapata maksi, na zile maksi zinaingia katika mjumuisho wa mamaksi za kawaida. Zamani ilikuwa hamna hiyo. Yote ni juhudi za Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania. Lakini pia angalieni madude aliyokuwa kayafanya makubwa makubwa. Ukienda Kagera kule Bukoba kuna complex kubwa sana sasa hivi linajengwa. Hii yote ni Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania. Lakini pale pale BAKWATA pale makao makuu Kinondoni, si mnajua kulivyokuwa zamani? Lakini sasa hivi kuna bonge la sikiti, au sio? Kuna bonge la jumba la mkutano, kuna ofisi, kuna sehemu mbalimbali za kufanya kazi za dini kwa wepesi kabisa. Sisi wenyewe mkurugenzi wa dawa na tablighi na ofisi yangu pale. Sasa hii yote ni juhudi zake. Amekuja kujenga yule mfalme wa sita wa Morocco kaja kujenga sikiti pale. Nakumbuka marehemu Sheikh Kilemile nilikuwa naye pale wakati jiwe la msingi linawekwa, mfalme alikuja mwenyewe na waziri mkuu nani alikuja Majaliwa. Sheikh Kilemile kaniambia, Arifu, mufti amekuja na baraka huyu. Huyu mufti amekuja na baraka. Leo tunaweka jiwe la msingi ya msikiti mkubwa namna hii kwa sababu tumeonyeshwa kwenye picha. Subhanallah, Allah mjazie kheri nyingi sana mufti na Sheikh mkuu wa Tanzania. Lakini ana tabia vile vile ya kusikia, msikivu. Ukisema jambo anasikia, alafu anafanya. Hana ile kusema kwamba wewe unaniambiaje? Hata mtu mdogo yuko mwambie mufti kuna jambo, basi anasikiliza. Anachukua ushauri na anafanyia kazi. Sijawahi ona mimi kwamba napelekewa jambo akakataa, atachukua. Kama halijakaa sawa basi ataliacha, lakini imekaa sawa analifanyia kazi. Ana tabia hiyo mashallah. Lakini ana tabia ya huruma. Tabia ya huruma yake ya hali ya juu. Sisi vijana sisi, mfano wangu mimi, sisi vijana katika baraza huwa tunafanyaga faulu nyingi, tunamkosea sana mufti, lakini hana ile kukurupuka kusema we nje we nje. Mufti ana huruma sana, mpole sana na anachukulia sana. Hii nakuambieni ndugu zangu, zote hizi kheri, msikiti wapa tumegawana misafu sasa hivi tutakula chakula, yote hii ni kuhimiza kwake yeye. Kama naniona sehemu mbalimbali huku nimegawa hiki, imefanya hivi, imefanya hivi, yote anatuhimiza Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania. Lakini vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala amemjalia ana utendaji.
Yani yeye ni mtendaji. Mara nyingine kama ile mashindano ya Qur'an ile, tayari tunataka tufanye kheri kama hizi, tayari tushakusanya watu mahala kwa maelekezo yake, lakini utakuta zile tarehe tulizokuwa tumepanga tarehe zimeingiliana na kazi zingine. Ametoka safari amechoka, ametoka safari amechoka, lakini nakwenda kumwambia Mufti ile jambo liko tayari, watu wanakusubiri. Basi hasemi kwamba bwana mimi nimechoka, si unamwakilisha. Anatoka kwenye utekelezaji, yuko mwenyewe. Utakuta anagawa naye vyakula, utakuta anagawa naye mabegi au container tunapeleka sisi mizigo huko wapi, mafuriko yaliyotokea kusini, yote hii container sita, mara sita tumepeleka mzigo kule. Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania ametusukuma kufanya jambo hilo. Allah Subhanahu wa Ta'ala amjaze kheri katika utendaji wake, anafanya utendaji bila kuchoka, bila kufadhaika, bila kubabaika, yuko tayari. Juzi tu alikuwa yuko Korogwe, amekwenda kwa ajili ya maandalizi ya Maulidi. Maulidi ya kitaifa mwaka huu yanafanyika Korogwe. Amekwenda katika maandalizi ya Maulidi, lakini kuna jambo ambalo tayari kashaahidi kwenda kufungua msikiti mkubwa sana Kagera. Basi ametoka Korogwe, amefika Dar es Salaam usiku, asubuhi yake karuka kenda zake Bukoba, katua kutoka Bukoba mpaka palipokuwa na msikiti huo masaa 4 rough road corrugation. Kenda kule kafungua msikiti, kageuza karudi. Huyo ndio Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania. Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie hii miaka yake 10 alichofanya amwekee katika mizani hasanati yake, lakini vile vile amwezeshe kufanya vizuri zaidi na zaidi na zaidi kwa ajili ya Uislamu. Mashallah, ameonyesha yeye ndani ya Tanzania hapa, lakini nje ya Tanzania vile vile watu wanampenda. Usijui Afrika Mashariki na Kati sio amemfanya ndio kiongozi, mara sijui katika mikutano gani ya kimataifa lazima muite, sijui kitu gani kitu gani. Haya yote mimi bahari yake sijaogelea vizuri, siwezi kukuambieni, lakini safari zake zote za nje, safari zake zote za Afrika, safari zote zake zote za ndani ni kufikiria namna gani Waislamu watapata kutoka katika eneo moja kwenda lingine, kama alivyokuwa akafanya kwa ajili ya Tanzania. Kwa hiyo tumwombee sana dua miaka yake 10, lakini vile vile kumtakia Allah Subhanahu wa Ta'ala amjalie aweze kufanya vizuri zaidi. Sawa inshallah. Tutakuwa tayari inshallah. Lakini vile vile hili jambo linalotaka kufanyika hiyo hafla, iombeni dua Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie ipite kwa salama na iwe kheri. Lakini vile vile na maulidi ambayo tunataka kuyafanya Korogwe, na vile vile yapite kwa salama, yawe kwa kheri. Sawa inshallah. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma la tada' lana dhanban illa ghafarta wala hamman illa farajta wala hajatan hiya laka ridan illa qazaita wala maridan illa shafaita wala mayatan illa rahimta ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin. Allahumma sahil lana mimma nurid wa najjina mimman nakhaf bifadlika ya latif ya latifan bi khalqi ya aliman bi khalqi ya khabiran bi khalqi ultufina ya latif ya alimu ya khabir. Rabbi jalni muqimu salati min dhurriyyati rabbana taqabbal du'a rabbana ighfir lana wa liwalidina wal jamil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahyahum minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar wa adkhilna wa walidina jannatal firdaus ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Ya Allah, wale wote ambao hawapati watoto wape watoto ya Allah. Wale wote waliokuwa na umwa wape shifa ya Allah. Wale wote wenye shida mbalimbali katika waumini hapa ondoa shida zao ya Allah. Wale wote wenye shida ndugu zao, jamaa zao, marafiki zao wote vile vile ondoa shida zao ya Allah. Wale wote ambao Waislamu wanapata tabu katika dunia hii sehemu mbalimbali wanapigwa ya Allah, wasaidie ya Allah. Ya Allah, ndugu zetu wa Gaza wasaidie ya Allah. Ndugu zetu mbalimbali waliokuwa sehemu mbalimbali wasaidie ya Allah. Ya Allah, sisi sote ni kitu kimoja ya Allah. Ya Allah, tusaidie sisi sote ya Allah, tuweze kuingia katika janna yako ya Allah. Ya Allah, tuchukulie hapa duniani ya Allah. Ya Allah, usituchukue mtihani sisi ya Allah. Sisi madhaifu ya Allah. Sisi hatujaona aya zako kushuka, sisi hatujamuona mtume wako, sisi hatujaona masahaba ya Allah, lakini sisi tunaamini ya Allah. Basi ya Allah, tuchukulie ya Allah.
Ya tuchukulie chukulie ya Allah, ya tuchukulie chukulie ya Allah. Ya Allah, sisi mtume wako akatuita sisi ndugu zake, sisi mtume wako akasema sisi ndo tumeamini bila kumwona. Ya Allah, basi tuchukulie ya Allah, usituhesabu ya Allah, tuchukulie chukulie ya Allah. Haya yote tunayofanya haya kidhaifu dhaifu, chukulie ya Allah, weka ikhlas ndani yake ya Allah, kama imepatikana ria ndani yake tusamehe ya Allah, na ikubali amali yetu ya Allah, na tuwezeshe tuweze kufanya amali zako zote kwa ikhlasi ya Allah. Ya Allah, mjalie mufti wetu na shekhe wetu mkuu wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar Zuberi Ali Mbwana maisha marefu yenye afya njema ya Allah. Ya Allah, msaidie katika kazi zake, mwezeshe katika kazi zake, na hii hafla yake inayotakiwa kufanyika ya miaka 10 katika hiyo tarehe 30 ya Allah ifanikishe ya Allah. Ya Allah, hii hafla nataka kuifanya ya kumshukuru pamoja na ya kumpa zawadi mbalimbali ifanikishe ya Allah. Ya Allah, wewe peke yako ndo mfanyaji ya Allah, wewe peke yako ndo mwenye kutoa msaada ya Allah. Tunaomba msaada wako ya Allah. Ya Allah, sisi madhaifu tunaomba kwako wewe ya Allah, ambaye umetajirika kwa kila jambo ya Allah. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minaz zalimin. La ilaha illa Allah la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa hayyun la yamut abadan abadan dhul jalali wal ikram biyadikal khair wa huwa ala kulli shay'in qadir. Alhamdulillah, subhanallah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Allahumma ighfir lana, Allahumma ighfir lana, Allahumma ighfir lana, wa sallallahu ala habibika wa nabiyika Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.